ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال عز من قائل: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. إلى أن قال: فمكث غير بعيد فقال حط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إلى أن قال سليمان عليه السلام: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu mashekhe, wazee, vijana, kina mama na wanafunzi wote mliohudhuria hapa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumo katika majlisi ya pili katika majalisi zetu za kuwataja na kuwakumbuka familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu ametupa pumzi na afya ya kuweza kukutana tena kama ambavyo tulikutana mwaka jana katika mimbari hii ya Bwana Mtume, tukayazungumza mambo ya familia ya Bwana Mtume. Hatukutarajia kwamba tutakutana tena mwaka huu, lakini tunamwomba Mungu atupe pumzi za kuweza kufikia mwaka ujao na mwingine na mwingine tuweze kukutana tena. Leo katika mkoa wa Arusha tulikuwa na majlisi ya kwanza, na kwangu hii sasa ni ya pili, lakini nimechagua mada ambayo popote nitakapokwenda nitakuwa naendeleza mfululizo wa mada hizi. Jina la mada ni mchango wa propaganda katika harakati dhidi ya Imam Hussein. Mchango wa propaganda katika harakati dhidi ya Imam Hussein alayhi salam. Na dhahir ya mada hii ni kwamba tunazungumza kuhusu propaganda. Hili neno propaganda ni neno la Kiswahili pia, na mara nyingi likitamkwa huashiria kwamba kuna habari za uongo zinazoenezwa. Sote tunafahamu kwa maana ya haraka haraka kwamba Propaganda ni habari za uongo, na ndio mara nyingi Waswahili hutumia kusema anaeneza propaganda. Na kamusi mbalimbali kama tulivyotoa utangulizi leo hii katika mada yetu ya kwanza zimeeleza hivyo kwamba propaganda maana yake ni habari zisizokuwa za kweli. Kisha pakaelezwa kwamba ni habari za uongo. Na hii ni kamusi ya Kiswahili ya Baraza la Kiswahili ya mwaka 1981. Nataka tuelewane sana katika maana ya propaganda na yale maneno yanayojenga dhana ya propaganda, kwa sababu ndiyo ambayo yanayofinyanga na kutengeneza mada ambayo tutakuwa na mfululizo mrefu inshallah. Hii ni maana nyepesi sana iliyotajwa hapo, lakini ukienda kwa wataalamu wengine, na tumemtaja leo hii katika mazungumzo yetu ya kwanza, mtu anaweza kuyaona kwa ufafanuzi zaidi katika mitandao. Tuliona maana ambayo napenda kuirudia kwa haraka haraka, japo maana ni nyingi, kwamba propaganda imeelezwa na wataalamu kuwa ni kueneza taarifa kwa lengo la kushawishi maoni ya umma. Umma maana yake ni watu wengi. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema public opinion. Watu wengi unataka waone vile unavyotaka, kwa hiyo unaeneza habari. Kwa hivyo ni kueneza habari au taarifa kwa ajili ya kushawishi maoni ya umma na kuwaweza kuwapeleka wale watu waamini vile unavyoamini wewe au vile anavyoamini yule anayepeleka au kusambaza habari hizo. Pengine ni maneno ya kawaida tunayozungumza haya, lakini huko mbeleni tutakuja kueleza suala zima la kueneza habari au taarifa, tutazungumza kushawishi, tutazungumza vile vile maana ya maoni na maana ya umma, ili vipengele vyote hivi viwe vinajenga maudhui yetu inshallah, na ili pawepo na package kamili ambayo itatupa dhana kamili ya neno propaganda. Na tunasema haya kwa sababu propaganda ndiyo inatufanya sisi tukae hapa leo hii kufanya hizi majalisi, na ndiyo maana kwamba leo katika mazungumzo yetu ya kwanza tuliuliza swali ambalo hatukumaliza kulijibu, kwamba kwa nini tuzungumze kuhusu propaganda. Kuna majibu kama manne matano, lakini jibu la kwanza hatukulimaliza leo, tulianza nalo kwamba ikiwa swali ni kwa nini tumeamua tuzungumze kuhusu propaganda, yaani kuhusu uenezaji wa habari kwa ajili ya kushawishi watu wawe na maoni kwa mujibu wa yule anayesambaza, vile anavyoona yeye, wale watu waone kama yeye. Hili ambalo ndio maana propaganda lina mchango gani dhidi ya harakati za Imam Hussein? Nadhani tuko pamoja mpaka. Kwa hiyo sababu ya kwanza tulisema, na tutaimaliza leo baada ya kuwa tulianza mchana, kwamba kwa nini tumeamua kuzungumza kuhusu propaganda. Kwanza, sababu ya kwanza ni kwa kuwa dhana ya propaganda na hili neno propaganda, matumizi yake ya kwanza kabisa yalihusu shughuli za kidini, hayakuhusu shughuli za kisiasa na nyingine. Kihistoria, neno propaganda lilianza kutumika mwaka 1622 na lilianza kutumika Ulaya na lilitumika na viongozi wa kanisa Katoliki.
Na lilitumika katika harakati za kueneza imani. Ndio mwanzo lilitumika neno hili. Lakini kuna mulahadha hapa. Tuseme kuna nukta mbili za tanbihi. Nukta ya kwanza ni kwamba haina maana kwamba mwaka 1622 ndio wakati ambapo propaganda zilianza. La, ndio wakati ambapo propaganda zilibatizwa kwa lugha ya wenzetu. Zilibatizwa jina hilo. Lakini haina maana kwamba propaganda zilianza mwaka 1622. Hapana, hili jina lilianza kutumika mwaka huo. Lakini propaganda zenyewe kwa maana ya uenezaji wa taarifa kwa ajili ya kushawishi watu waone kwa mujibu wa yule anayeeneza ni jambo lenye historia tangu mwanadamu alipoanza kuishi maisha ya kijamii. Na ni jambo ambalo tunalo sisi kama tutakavyoona kwa mifano mingi. Kwa hivyo kwa lugha nyingine ni kwamba propaganda ni sehemu katika maisha ya mwanadamu kwa mujibu wa historia. Na leo tulitoa mifano katika mimbari yetu ya kwanza kwenye majalisi hizi, hakuna haja ya kurudia kwamba katika miaka ya nyuma palitokea matukio mengi sana kabla hata ya mwaka 1622. Taban mwaka 800 ni miaka 800 na iliyopita kabla ya neno propaganda kuwekwa. Tunamuona Ma'mun ar-Rashid na ndugu yake Amin na Imamu Ridha alayhi salam, na kabla yake mzee wao Harun ar-Rashid na Banu al-Abbasi, Banu Umayya kabla ya Banu al-Abbasi, na hata Makureishi kabla ya hao, namna walivyofanya propaganda. Lakini mbali na hao, kama tutakavyoona, mitume wa Mungu waliishi katika mazingira yaliyojaa propaganda zikiibuliwa huku na kule kwa ajili ya kuvunja zile shakhsia zao. Kwa hivyo sio jambo geni. Na ndio maana leo tulitoa mfano kwamba miaka mia kadhaa kabla ya kuja Nabii Isa, mtu anaitwa Socrates, mwanafalsafa mkubwa kabisa, alikuwa na akhlaki na adabu za ajabu, aliuawa kwa sababu ya propaganda. Palizuliwa mambo, akachafuliwa mpaka akawa mchafu kisawasawa. Alipokuwa tayari kajaa matope, ikawa rahisi kumuua, kwa sababu umma hauwezi kunyanyuka ukauliza kwa nini, kwa sababu tayari umeshashawishiwa uone kwamba anafaa kuuawa. Kama tuko pamoja hapa. Kwa hivyo ndio maana tukasema haya maneno, hizi dhana zote hizi tutazijadili, kwa sababu ukishashawishi maoni ya umma, umma ukaona vile unavyotaka wewe, baada ya hapo yule alodhamiriwa akidhulumiwa, umma hauwezi kuibuka ukapinga, kwa sababu umeshafinyangwa, umeshavalishwa miwani, tayari unaona kwa mujibu wa yule aliovalisha ule umma miwani. Na haya ndio malengo ya propaganda. Katika Uislamu kanuni zimewekwa na Mwenyezi Mungu, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Fasik akakuleteeni habari katika Surati Al-Hujurat aya 6. Akikuleteeni habari hakikisheni, kwa sababu msipohakikisha mtapatwa na ujinga. Antusibu qauman bijahala, ujahil utawaingia, alafu mtatoa maamuzi yasiyotegemea taarifa sahihi, kisha mtajuta, na majuto ni mjukuu, wakati huo tayari mtakuwa mmeshaharibu mambo. Lakini Mungu anatufunza katika kisa cha Nabii Suleiman katika surati Namli kuanzia aya 22 kwenda mbele, kwamba alipokuwa katika hadhara yake anakagua majeshi yake. Alikuwa na majeshi ya ndege, wadudu, majini, alipewa mamlaka hayo.
Alipokuwa akikagua, Mungu anasema watafaqada at-tayra, kawa akiangalia ndege wale, ghafla anaona mbona simuoni hondo hondo, alo hudhud. Akasema kuwaambia waliokuwa hadhir, ma li la ara alhudhuda am kana min alghaibin, mbona simuoni huyu hondo hondo? Au yeye ni katika wale ambao hawapo katika hadhara hii bila ruksa, amekwenda wapi huyu? Lau adhibannahu adhaban shadida, nitamwadhibu adhabu kali, au la adhbahanna, au nitamchinja, au la yatiyanni bisultanin mubin, la sivyo aje na hoja za wazi wazi za kunikinaisha kwamba sifai kumwadhibu. Na alipokuja Qur'ani inasema famakatha ghaira ba'id, hakuchukua muda akafika, akaanza kujenga hoja kwamba mimi ahadtu bima lam tuhit bihi, mimi bwana nimeona na nimefahamu mambo ilmu ambayo wewe huna. Mimi nimekuja kutoka katika nchi ya mbali, min sabai binabain yaqini, binabain, nabai ni habari, yaqini yenye uhakika. Ndugu zangu, yaqini ni uhakika wa hali ya juu. Lakini haya maneno ni ya nani? Ya Hudhud, hondo hondo. Yeye ndo anajieleza, sio? Na anasema kwamba ni habari ya yaqini, sio ya uongo. Na kule tunaambia injaakum fasiqun bi naba'in, na yeye anasema ni nabai yaqini, usitie shaka. Na yaqini, wengi sisi hatuna yaqini hapa, tuna imani tu. Yaqini ni daraja ya juu sana, na Mungu atupe yaqini. Yaqini ni ile daraja aliyopewa Ibrahimu, Mungu aliposema wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin. Tumemuonyesha Ibrahimu malakuta samawati wal ardi, mamlaka ya Mwenyezi Mungu iliyojificha, namna anavyoendesha mambo. Maana sisi tunaona tu hivi kwamba mbingu hazina nguzo, lakini kuna nguzo, kuna nguvu za Mungu, kuna mamlaka yake, kuna uendeshaji wake wa mambo, hatuuoni. Kwa hiyo kuna mulkun na malakut. Tukamuonyesha Ibrahim mambo yanavyokwenda. Rabbi arini kaifa tuhyi lmauta, nionyeshe Bwana una vipi unahuisha wafu. Huna uhakika Bwana? La, nina uhakika, walakin liyatmainna qalbi. Akaambiwa fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ad'uhunna yatinaka sa'ya, wazoeshe kwako. Akishakuzoea kiasi unaweza ukamuita kuku njoo, akaja kwa namna yako, njiwa akaja. Kisha wakatekate wale, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna yatinaka sa'ya, waite alafu uone kama hawajaja. Ili mradi alikuwa na yaqini, na yaqini ni darajat. Ilmu yaqin daraja ya chini, ainul yaqini daraja namba 2, haqul yaqin daraja namba 3. Hatujui ile ya Hudhud ilikuwa ipi, lakini inaonyesha yeye hakupewa taarifa kuhusu Bilqis. Angepewa taarifa akahakikisha kwamba ni taarifa sahihi, ingekuwa ni ilmul yaqini. Angeona, na inaonyesha aliona, basi hiyo ingeitwa au inaitwa ainul. Angeishi katika mamlaka ile, anatawaliwa na yule, ingekuwa ni haqul alyaqin, kwamba aliishi mazingira yake. Lakini tukubaliane ni yaqini kwa mujibu wa kauli yake. Suali, Suleimani alimwacha akamwambia, basi madhali umesema binabain yaqinin inatosha. Hapana, hiyo naba yaqini inahusu nini?
Wajadtu imra'atan tamlikuhum, nimekuta mwanamke anawatawala, amepewa arshi kubwa o kadhaa, na nimekuta watu wanaabudu jua pasina Mwenyezi Mungu. Mwisho nabii wa Mwenyezi Mungu akasemaje? Qala sanandhur asadaqta am kunta min alkadhibin. Pamoja na kuwa anasema ni naba yaqinin, lakini Suleiman akamwambia sanandhur, tutaona bwana. Asadaqta, ulisema kweli wewe, am kunta min alkadhibin, au ulikuwa katika waongo tu wewe unazua. Kuonyesha kwamba Suleiman hakuwa anapokea taarifa ambazo hazina uhakika, zinaleta uharibifu mkubwa sana. Kiongozi wa dola anapochukua taarifa hazina uhakika akachukua maamuzi, ile nchi itaharibika. Kwamba wambea wengi, wafitini ni wengi, watu wa propaganda ni wengi, na kadri unapokuwa kiongozi mkubwa zaidi, maamuzi yako ndio yakiwa na makosa yanaleta maafa makubwa zaidi. Kwa hiyo Qur'ani inatufunza hilo. Kwa hivyo hakuchukua maamuzi ya haraka, alisema ngoja tutaona tu, taarifa yako nitaipata, wewe ni mkweli au muongo. Bila shaka historia inatuonyesha alithibitisha kwamba Hudhud alikuwa mkweli, kwa sababu Bilqis alikuja mpaka kwa Suleimani alayhi salam. Ili mradi, swali la kwanza ni kwa nini tumechagua mada hii ya propaganda? Ni kwa sababu mazingira ya kidini ndiyo yalozalisha neno propaganda, na propaganda ilikuwa ina maana kama vile tunavyozungumza leo hii tablighi. Nukta ya kwanza tumesema ni hiyo tanbihi ya kwanza, kwamba kule kuitwa propaganda haina maana wakati ule ndipo propaganda zilianza. Hilo tumekubaliana. Globalization maana yake ni utandawazi. Neno hili limeanza kutumika lini? Ule muda ulioanza kutumika neno lile haina maana ndio mwanzo wa kuwepo na utandawazi. Utandawazi ulikuwepo ukatafutiwa jina, alafu jina ndo likawa hilo. Tumeelewana? Kwa hiyo tujue hizi concept, haya majina haya ni baada ya kwamba jambo lipo, limeenea, linatafutiwa jina, linapewa, lakini huwa linatanguliwa na jambo lenyewe. Ile dhana inatangulia jina lake. Umeelewana? Lakini tanbihi ya pili, mulahadha wa pili ni kwamba inafahamika kwa watu wengi, ukisema propaganda wanaelewa maana yake ni uongo, uzushi, mambo hayana ukweli. Lakini asli ya neno propaganda ni neno linaweza kubeba maana chanya au maana halisi. Hasi. Maana hasi ni maana mbaya, chanya ni nzuri, kwa sababu lilitumika katika kueneza imani. Kwa lugha nyingine, kazi za tablighi, si Waislamu tunasema tablighi, kueneza imani yako, zinafaa kuitwa ni propaganda. Lakini ukisema leo hii tayari kuna kitu wanaosema Waingereza negative connotation, kwamba ile hisia ya dhana hasi ipo, kwamba maana yake hii si maana nzuri, kuna uongo, kuna uzushi. Lakini asli ya matumizi yake sio lazima iwe ni uongo na uzushi. Lakini kwa hakika sisi tunazungumza propaganda kwa maana ya upotoshaji unaofanyika kwa ajili ya umma kuona mambo kinyume na uhalisia wake. Hiyo ndio inatuhusu katika mada yetu hii. Kwa hivyo kuna tanbihi hizo mbili kuhusu mwanzo wa kutamka neno lile na kuitwa, lakini vile vile kubeba maana hasi au maana chanya, lakini linaelemea zaidi na kumili katika maana hasi, sio maana chanya. Ni kweli propaganda katika dini hata kwa maana hasi zimetumika sana. Ni kweli kwamba sisi tunakaa majalisi hizi kwa sababu ya kutaka kuondosha propaganda. Lengo kubwa la majalisi hizi ni kuelimisha umma uhalisia wa jambo.
Kwa lugha nyingine ni kutaka kuondosha propaganda zilizotengenezwa sio tu katika historia, mpaka leo hii zinatuandama. Kuna mtu akitoka hapa anaandamwa na maswali. Kuna watu wanaamini kwamba hata huyo Hussein mwenyewe ni Mashia walimuua, na sasa wanalia kwa sababu walimuua. Na ukiwauliza wengine watakwambia hakule Kufa si ndio alipokuwepo Imamu Ali, na wale walioandika barua zile si walikuwa wafuasi wa Imamu Ali, na waliomuita si Mashia, na waliomuua si Mashia. Hawa Mashia wanalia kwa sababu walimuua Imam Hussein. Haya mjawahi kuyasikia? Na anasema mtu wa barabarani na mtu mwenye kilemba pia, na haya yanaenezwa. Ndio maana anasema kwa nini tumechagua haya. Nukta ya kwanza ni hiyo, kwa sababu dini imetawaliwa na hayo. Leo hii nitawapeni mfano ambao nyote mnaufahamu. Kwa mfano, leo hii unaweza kutasawur kwamba mtu kama Imamu Ali ambaye ameshushiwa aya ya Qur'an inayomuelezea kuhusu kutoa kwake sadaka akiswali akiwa amerukuu, na vitabu mbalimbali vikaeleza kwamba tukio hili linamhusu Ali, yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, kwamba aliashiria kwa kidole chake akampa mtu sadaka ya pete. Pete ilikuwa ni thamani, hata sasa hivi kuna fedha, kuna kito, akampa. Lakini alipokufa pakatolewa tangazo kwamba Ali kapigwa upanga katika mihrabu akiswali msikitini, kapigwa upanga kule Sham, katika vichochoro vya Sham. Watu wanauliza kwa mshangao, awakana Aliyun yusalli? Ali kwani alikuwa anaswali? Yani itakuwaje apigwe upanga msikitini, kwani alikuwa akiswali bwana? Kwa sababu walifundishwa kwa miaka nenda rudi, miaka zaidi ya 70 kwamba Ali haswali. Haya ndiyo maisha ambayo tunayasoma katika historia ya Uislamu. Na watu walikulia wakiamini kwamba Ali ni muovu wa kupindukia na ni mtu haswali, hasa katika mji wa Shamu na miji ambayo ilitawaliwa na Muawiya. Kwa hivyo kama alikuwa haswali, amefuata nini msikitini mpaka akauawa kule? Watu wanasema kwa mshangao. Ilikuwa huwezi kumpa jina mwanao Ali, yani kama vile umempa jina baya. Leo hizi kuna majina ambayo mtu anaona haya kumuita mwanae, sio? Lilichafuliwa kiasi kwamba ikawa mtu hata kumtaja anaona kama amechafua kinywa chake. Ilikuwa ni zao la nini? Propaganda. Mambo yaliyofanywa katika dini mpaka Ahlul Bait wakawa hawatambuliki. Kwa hivyo nataka kusema kwamba majlisi hii ni kwa ajili ya kuzungumza kuhusu jambo ambalo linatutafuna sisi Waislamu katika maisha yetu ya kila siku. Mimi nilikuwa ninajua Hussein huyu ni Hussein mwingine kabisa. Kuna watu wanaamini Hussein ni kiongozi fulani wa Mashia, kama vile sio yule Hussein wanayemjua. Wengine wanahisi kama kuna Hussein wetu na Hussein wao. Jamani, hizi hisia zipo hazipo jamani? Inafikia mahala mpaka hawa wanaitwa kina ya Hussein, hawa kina ya Hussein wana Hussein wao, kwa namna ambavyo propaganda zimefanya kazi miaka nenda rudi mpaka imetuingia. Tukikaa tukimzungumza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanahisi kama Muhammad huyu tofauti yule wa Mashia na yule wa Masuni, yule sijui wa Mawahabi, Yaani kama vile kuna Muhammad wengi kwa zile tabia tu zinazoelezwa, mpaka unajiuliza sasa Muhammad huyu ni yupi? Ukisoma vitabu vya historia, na hili ndio jambo muhimu tufahamu, vitabu vya historia vingi, kina Tarikh al-Yaqubi, kina Tarikh ya Al-Kamil Ibn al-Athir, At-Tabari katika tarikhi yake, na vitabu vingi vya historia. Si kwamba wale wanahistoria waliamua tu kukaa mimi naandika historia. Wengine walitumwa waandike. Kwa mfano Harun ar-Rashidi aliagiza historia iandikwe. Mimi nakuuliza swali. Rais wa nchi anayekutambua wewe ni msomi, mwanahistoria, akakwambia njoo tafadhali na kuomba andika historia ya Tanzania. Ile historia ukishaiandika ukaenda kumkabidhi, unaweza kuandika ya kumuudhi? Nakuuliza, unaweza kuandika ya kumuudhi? Huwezi. Na ikiwezekana kuna maeneo ya kumpamba, utampamba. Kwa lugha nyingine utaongeza chumvi, utafanya kitu Waswahili wanasema mbalagha, exaggeration, eh? Na hivi ni vitu lazima watu waelewe kwamba mtawala anakuja anakuambia andika historia. Mmoja katika watawala alimwambia muandikie mwanangu historia ili ajue yaliyopita na haya tunayoishi, kwa sababu anatarajiwa kuwa kiongozi. Ndio maana leo tulitoa katika hotuba yetu ya kwanza kitabu kinaitwa Al-Amir kwa lugha ya Kiarabu, nacho kwenye soft copy naweza nikamtumia yote anayetaka. Kwa Kiingereza The Prince, cha karne ya 15 takriban, kilichoandikwa na mzungu mmoja anaitwa Niccolo Machiavelli, kitabu ambacho ndio msahafu wa wanahistoria, wanasiasa duniani. Huyu Niccolo alikuwa anajipendekeza kwa mfalme, akamwandikia kitabu kumwelekeza ili aendelee kubaki kutawala awafanye nini watu. Kwa hiyo yule Mussolini yule mwenzake na Hitler waliopigana vita kuu ya pili, kiongozi wa Italia, alipata PhD shahada yake kupitia kile kitabu. Hitler mnayemjua alikuwa akilala na msahafu huo pembeni kwenye mto wake. Kakisomeni, kipo mashekhe, mkitaka nitawapeni soft copy, kitabu kamili. Kina vituko vya ajabu kwamba kiongozi afanye nini ili aendelee kubaki. Na yeye alikuwa akijipendekeza. Miaka 6 baadaye kikaja kuwa ndo kitabu mashuhuri kuliko vyote katika siasa mpaka leo hii, kinachomuongoza mtawala ili awakamate watu sawa sawa. Ukisoma utaona vituko. Huko mbeleni tutanukuu baadhi ya maneno katika kitabu hiko. Lakini alikuwa akijipendekeza kwa mtawala na alikuwa akitaka ateuliwe baada ya kuwa alikuwa ana nafasi kisha akapokonywa. Kwa hiyo historia iliandikwa katika mazingira hayo. Na wapeni mfano wa baadhi ya mambo. Tabari na Ibn al-Athiri katika Al-Kamil na Al-Yaqubi katika Tarikh al-Yaqubi, kwa mujibu wa ukurasa wa Al-Atabatul Husainiya Al-Muqaddasa mwaka 2017 waliandika makala nzuri sana. Wakasema kwamba kiongozi wa Banu al-Abbas Al-Ma'munul Abbasi, ndugu yake alikuwa anaitwa nani? Al-Ma'munul Abbas, ndugu yake akiitwa nani? Amin. Hawa baba yao kabla hajafa aliacha wasia, manake huyu Maamuni achukue ukhalifa, baada ya Maamuni aje nani? Amin. Ndugu hawa, sio? Lakini badala yake ikawa vipi? Badala yake ni kwamba huyu Maamuni akamtoa ndugu yake Amini kwa nafasi ile ya kuwa ni mrithi wa ufalme, ukhalifa, akaweka watu wengine. Kwa lugha nyingine alimweka Imam Ridha, akamtoa huko alipokuwa akampeleka mpaka katika ardhi ya Irani kwa sasa hivi.
Ndio tunamuita Gharibu Atusi. Lakini suala la msingi hapo, kuna mambo mengi sana, kwamba huyu Maamuni kwa nini amchukue Imam Ridha katika Ahlul Bait, na Imam Ridha ni katika watu ambao wamedhulumiwa na Banu al-Abbas, kisha amtake awe ni mrithi wake. Ndio tutaona huko mbeleni kwamba katika njia za propaganda ni kitu kinachoitwa kauli mbiu. Watu wakitaka kufanya propaganda wanatengeneza kauli mbiu, inaenezwa, kila mmoja anaimba, na wale wanaoimba sio kwamba wote wanaelewa maana yake. Ndio utaona vyama vya kisiasa vyote vina kauli mbiu, marais mbalimbali wakiingia wana kauli mbiu. Lengo ni nini? Kushawishi maoni ya umma. Sasa Banu Umayya ndio walotawala kwanza. Hawa Banu al-Abbas ili wawaangushe Banu Umayya walitumia kauli mbiu inayosema ila ridha min ali Muhammadin. Si tunapambana, mapambano haya ni kutafuta ridhaa ya nyumba ya Mtume, wamedhulumiwa hawa jamaa, tunaelewana? Kwa lugha nyingine walitangaza kupigania haki za Ahlul Bait. Nani hao? Banul Abbas. Banul Abbas ni nani? Ni kizazi na ukoo wa Al-Abbas. Al-Abbas ni nani? Ni ami yake Mtume, ni ndugu yake na Hamza Ash-Shahid, eh? Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ni ami yake Mtume, sio? Ibn Abbas ni Abdullah ibn Abbas, huyo Abbas mwenyewe. Familia hii ilikuwa na kauli mbiu, ina shiar, slogan, ila ridha min ali Muhammadin, kwamba sisi tunapigania kupata ridhaa za watu waliodhulumiwa katika nyumba ya Mtume. Nyie mmewadhulumu nyie. Haikuwa siku moja wala mbili, miaka wanafanya kampeni. Kwa lugha sasa hivi tunasema nini? Kampeni. Mpaka ikawaingia watu kuamini kwamba ukombozi sasa wa haki umefika, nyumba ya Mtume inapewa nafasi kuweza kufundisha Uislamu, kuweza kusimamia Uislamu. Walipowaangusha Banu Umayya wakachukua wao nafasi, walikuwa waovu kwa Ahlul Bait kuliko Banu Umayya. Umeelewana? Ndio nyie naona siasa za dunia sasa hivi, mtu akitaka kupanda juu anajua kwamba watu wengi hapa mbodaboda, kina mama wa sokoni kule, watu fulani na fulani. Kampeni zake zote anaweka slogan za kukomboa bodaboda na kukomboa nini na nini, sio? Kisha anaonyesha namna walivyodhulumiwa, lakini siku akipewa wale bodaboda watakoma. Wale ni jukwaa tu, ni daraja tu la kupanda kufikia kwenye nafasi. Msidhani mambo haya hayajatokea katika historia ya Uislamu. Ndio tatizo lilotufikisha hapa jamaa. Kwa hivyo huyu Maamun ni katika Banul Abbas, washadhulumu yeye na wazee wake sana Ahlul Bait. Leo hii anamuita Imam Ridha, kisha anampa nafasi kwa kumlazimisha na kumtishia maisha. Suali, ilikuwa kweli amedhamiria kurejesha haki kwa Ahlul Bait? Kuna mambo kama uyajui unaweza ukashangaa sana ukiyajua. Hawa wanaoitwa kuwa mashia wanaamini kuhusu ndoa inaitwa muta. Ni kweli si kweli? Na yenyewe ina propaganda nyingi za kusema mambo ambayo hayako katika hiyo muta yenyewe. Lakini huyu Maamuni alifikia mahala ya kutangaza muta ni halali.
Kinyume kabisa na Khalifa Umar, khalifa wa pili. Unajiuliza ni kwamba alikuwa amekubali kweli muta ni halali? Huyu Maamuni alifikia mahala kusema kwamba ardhi ya Fadak iliyochukuliwa na khalifa wa kwanza kuirejesha kwa Ahlul Bait. Unadhani kwamba alidhamiria kweli kurejesha ardhi? Hilo tu linatosha kuwa na mfululizo wa mada la yule Maamuni kumpa nafasi Imam Ridha. Lakini mukhtasari ni kwamba Yesi alimuua ndugu yake Amini, na ndugu yake si alikuwa anatakiwa arithi. Wafuasi wa Ahlul Bait walipoonekana kwamba ndio wapinzani wanapigania haki ya Ahlul Bait wakati huo, alafu na huyu Maamuni ndugu yake Amini anapigana naye vita. Sasa wewe mwanasiasa, siasa za Niccolo Machiavelli ufanyeje? Lazima umfanye yule adui, kwa sababu huyu Amini huyu anapigana na Maamuni ndugu yake, alafu kuna watu ambao ni atalibiyin, kuna watu wengine ambao ni alawiyin, kuna watu wengine ambao wanapigania Ahlul Bait. Ukiwaacha hawa wewe si uko hatarini. Kinachotakiwa sasa uanze kuwaonyesha wafuasi wa Ahlul Bait kwamba mimi mwenzenu bwana, na hata huyu kiongozi wenu mimi nampa nafasi. Tena alipokataa lazimishwa, mimi nakubali hata kurejesha haki zenu zilizopokonywa. Mimi niko tayari hata vitu ambavyo nyinyi mnasema ni halali katika fiqh na mimi kuvikubali. Wale wanyonge dhaifu wasioelewa katika wafuasi walikuwa wepesi kuona kwamba ehe, huyu ndiye sasa. Kwa hivyo aliweza kushawishi umma wa wakati ule kuona kwamba madhali yuko na Imam Ridha, nyie hakuna haja ya kupigana na yeye tena. Alipata nguvu za kupigana na kumuua ndugu yake Amin. Lakini si kweli kwamba alikuwa akiamini hayo, akiamini Ahlul Bait wapewe haki zao. La, sasa tizama wanasemaje ulamai, na haya ndio nilokusudia kuyasema. Hao watatu tuliowataja ambao ni At-Tabari, Ibn al-Athir na Al-Yaqubi, wanasema hivi, kila mmoja ayapime haya maneno kwamba kwa nini Al-Ma'mun al-Abbasi alimpa nafasi ile Imam Ridha. Anasema nadhara fi bani al-Abbasi wa bani Ali, alitizama akapekura pekura kutizama ukoo wa al-Abbas bani al-Abbasi na ukoo wa Imam Ali, falam yajid ahadan, hakupata yoyote yule, huwa afdalu wa arwau, ambaye ni bora na mwenye uchamungu, wala a'lamu minhu, wala mwenye kufahamu na mwenye ilmu kuliko yeye, kwamba hakupata ambaye ni afdal wala arwau wala aurau wala a'lamu minhu. Kwamba alipekura pekura akaangalia Banu al-Abbasi na Banu Ali, akaona huyu Imam Ridha hakuna ambaye ana ilmu kuliko yeye, ana uchamungu kuliko yeye, anapendeza kwa nafasi ile kuliko yeye, ni bora kuliko yeye, basi akamweka. Ina maana alikuwa na makaisi za haki, madhala anastahiki huyu tu tumpe. Haya ni maneno ya hawa waandishi wa historia, nadhani mnaisikia vizuri. Al-Jahidh naye akasema katika kitabu chake Atharul Jahidh ukurasa 235, kullu wahidun minhum, kwamba kila mmoja katika hawa familia ya Mtume zahidun, ni mtu aliyeipa nyongo dunia. Kizazi cha Mtume, hawa watu ni watu ambao wameipa nyongo dunia. Naam. Nasikun, ni wenye kufanya ibada zikiwemo za hija, wanafanya ibada sana. Shujaa, kila mmoja ni shujaa katika wao. Jawadun, ni mkarimu. Tahirun, ni msafi. Zakiyun, ni mtu anayejitakasa. Kila mmoja katika hawa ni Al-Jahidh anasema. Abu Faraj al-Asfahani na yeye akasema innal ma'muna Kana fi khilali siraihi ma akhihi, Ma'mun alipokuwa akipigana vita na ndugu yake Amin, qad ahada, kana qad ahada, alikuwa ameahidi, ahada Allah, amefanya miadi ahadi na Mwenyezi Mungu, an yanqula alkhilafata, kwamba ahamishe huu khalifa ila afdala ali Abi Talib, kumpelekea mtu bora katika kizazi cha Abi Talib. Wa anna ridha huwa afdalul alawiyin, na katika watu wa Ali waliokuwepo kizazi chake wakati ule Imam Ridha alikuwa ndio bora. Maneno haya mazuri sana mnayasikia, si ndio? Naam. Lakini Dr. Ahmad Amin katika kitabu chake Dhuha al-Islami ukurasa 295, Dhuha al-Islami, anasema, sikilizeni vizuri, hiyo ndio khitamu ya maneno. Inna haulai al-a'immata, hao maimamu Ahlul Bait, hao viongozi, kanu yartakibuna al-athama, walikuwa wakifanya madhambi makubwa makubwa hawa, fil khafai, kwa siri, lakini kwa siri, yani waovu, lakini kwa siri. Nani hao? Hii familia ya Mtume. Yani Muislamu anaweza kuandika maneno kama haya. Taban ndo hayo tunayozungumza, sio? Fa arada al-ma'munu an yudhhirahum liya'rifahum an-nasu ala haqiqatihim. Kwa huyu Maamuni alimpa uongozi ili akiwa pale kiongozi watu waone maovu yake huyu Imam Ridha, alafu wajue ukweli wao kwamba hao waovu bwana. Walikuwa wakijificha tu, maana ukiwa kiongozi unaanikwa, unaonekana zaidi. Haya ni maneno ya huyu bwana mwandishi maarufu, ana vitabu vingi, miongoni mwa vitabu ni Dhuha al-Islami, ni Dr. Ahmad Amin. Swali linabaki kwamba alichokifanya Maamuni ni nini? Alikuwa mkweli? Mbona alimuua ndugu yake? Mbona alimuua Imam Ridha? Mbona aliadhibu Ahlul Baiti? Mbona familia yake ilifanya hayo yote? Lakini propaganda za Imam Ridha za Maamun hazikuweza kumwathiri Imam Ridha. Alikuwa na msimamo wake, alikataa nafasi ile na akalazimishwa mpaka akatolewa mji wake akapelekwa katika ardhi ya Furs. Mabavu yakatumika, vitisho vikatumika, mpaka imamu akaridhika kuwepo pale kama jina kwamba ni mrithi wa utawala ule. Lakini wale wafuasi waliokuwa na akili timamu walielewa kwamba pale kinachofanyika ni kututaka sisi sasa tusio wapinzani wa dola. Jamaa, haya mambo msitaki kuyaelewa nje ya maisha tunayoishi. Leo kuna mpinzani ambaye katika nchi fulani amefikia mahali anataka kuiangusha serikali, kisha serikali ikasimama ikamwambia, njoo bwana, wewe sasa utakuwa makamu wa rais. Haya, kuna maandamano tena? Je, wanapenda yawe makamu wa rais kweli? Au wanachotaka ni kuathiri maoni ya umma uliokuwa nyuma yake, ili ule umma usizungumzie na kudai zile haki. Ndio maana sisi kama wanafunzi wa Ahlul Bait tunapokuwa katika majalisi hizi na tukajifunza historia ya Ahlul Bait na mambo waliopitia, tunatakiwa tukiwa kesho ni viongozi, hizi darsa za Ahlul Bait katika historia na Uislamu, tukiwa na qiraa sahihi, zitakufanya uwe kiongozi mzuri tu, kwa sababu ni mifano tosha katika maisha ya asalaf, watu waliotangulia katika historia. Lakini qiraa chako kiwe sahihi, isiwe wala dhalin amin basi. Hapana, lazima uhakikishe kwamba kile kinachosemwa ni sahihi. Fatabayanu, hivi fatabayanu iko kwa taarifa tu zilizoletwa? Au fatabayanu, kama tutakavyoona baadaye. Nini maana ya taarifa? Kiingereza wanasema information. Nini maana ya information? Au ukisikia information unahisi ni tofauti na taarifa? Hivi ilmu sio information? Na ni huko tutakapokwenda sisi tuelewe mambo haya. Imam Hussein alipoletewa taarifa za kwamba watu wa Kufa wanamhitajia na walimwandikia maelfu ya barua, hivi alikwenda tu bila kuhakikisha? Hakutuma mjumbe akaenda mpaka Kufa, pamoja na teknolojia ya habari kuwa ni finyo, lakini alituma mtu. Yule mjumbe wa Imam Hussein aliuawa, sio? Alituma mjumbe, hata mjumbe hakutosheka. Kila akikutana katika safari yake na watu wanaotoka Kufa, anawauliza vipi watu wa huko, ni wa kweli katika taarifa zao? Kwa hiyo alituma mtu, sio eh? Ndio mjumbe wa Imam Hussein alikwenda kufanyaje? Kuhakikisha ukweli wa zile barua, barua ambazo alizimwaga Imam Hussein katika ardhi ya Karbala, akiwauliza jamaa, hizi sio barua zenu hizi mlizonitumia kwamba nije? Katika watu waliokutana nao akiwauliza, jamaa, vipi huko, hawa mabwana taarifa zao zikoje, walichokisema mkweli? Majibu yalikuwa tofauti. Qulubuhum ma'ak wa suyufuhum alaik, hawa jamaa sio hao, mioyo yao iko na wewe, lakini mapanga yao ni dhidi yako. Na haya ndio mambo ambayo tunataka tuyazungumze katika mfululizo wa mazungumzo yetu, kuelewa kwamba hii dini yetu imezungukwa na propaganda nyingi, na sio dini yetu, dini zote. Na tuko hapa kwa ajili ya kutengua baadhi ya propaganda zilizotufikisha hapa, ikawa mtume ni mgeni kwetu, familia ya mtume ni wageni kwetu, yale mambo ambayo ndiyo asili yenyewe yakawa mageni, mpaka mtume mwenyewe akasema Uislamu umekuja ni mgeni kwa watu, na itafikia zama watu Waislamu, lakini Uislamu ni mgeni kwao. Yani ule Uislamu halisi sio walokuwa nao. Tayari pamepita mambo hapa ya uongo, yamechafua mpaka wakapokea jambo silo kabisa. Na hilo ndio lengo la majalisi hizi za Abu Abdullah, kuhakikisha kwamba propaganda zinazotolewa dhidi ya Ahlul Bait alayhimus salam tunazizungumzia, na inshallah kwa kutoa mifano mbalimbali na kuelewa namna gani zimeweza kuleta athari kubwa katika maisha ya Waislamu juu ya Uislamu wao. Leo tutakomea hapa inshallah, kwa matarajio ya kwamba tukipata fursa hapa au pengine tutaendelea mahala tulipokomea, na wale wanaotaka kufuatilia mfululizo wa mazungumzo yetu watayapata kupitia vyombo mbalimbali vya mawasiliano.